Safari nakuwa Mandonga.
Kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la hatukimbii hatuogopi, siongee sana, tarehe 11 Idi Pili 2024 pale Tanzanite Hall Morogoro, pambano ambalo litaenda kumkutanisha Karim Mandonga, bila kusahau mkonge hapa Mada Maugo. Nimefika huku Chanika kwa Ngwale, nimemfuata Mada Maugo kama unavyoona shangwe hili na tagi lake lote kwa ujumla, wakiwa tayari wamekuja kumsapoti bondia wao baada ya kimya cha muda mrefu. Wamekuja tena wakazi wa Chanika wanamleta bondia wao Mada Maugo. Twende tukamsikilize na watu wake, kama wanavyoshuhudia shangwe likiwa ni kubwa, shangwe ambalo halijawahi kutokea. Twende tukamsikilize Mada Maugo. Mada Maugo, kwanza Watanzania wangependa kufahamu baada ya kimya cha muda mrefu tumekuona sasa umefunga mitaa hii ya Chanika, unaweza kuambia sababu ni ipi na tunaelekea kwenye nini, na mpinzani wako Karim Mandonga unamwambia nini?
Ya, ninachotaka kuwaambia Watanzania kwa ujumla kwamba mimi kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Ukonga, sio wa Rorya tena. Nawaambia Watanzania na wanachanika kwa ujumla na wanaRorya kwamba muda mrefu nilikuwa nacheza nje ya nchi, lakini safari Mandonga ameyakanyaga. Alikuwa akiniomba kama Mada Maugo kwamba acheze na mimi, lakini nataka niwaambie Watanzania na wanachanika kwa ujumla kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 11 mwezi wa 4 nacheza naye. Na wahakikishia kwamba wanachanika sitawaangusha. Mimi kama Mada Maugo, Wachanika wajue kwamba nalipiza kisasi. Kakaangu Mbero alipigwa, na waahidi wa Tanzania kwamba safari lazima lipize kisasi. Kuna ngumi ambayo ninakuja nayo inaitwa Ndukulusurukucho. Hiyo Ndukulusurukucho haiachi mtu salama. Kwa maana hiyo ngumi Ndukulusurukucho ndio najua siku hiyo itamuua Mandonga tukiwa pale, nitampiga mbele ya mamake, babake na mke wake na watoto wake pale Morogoro.
Pengine Mandonga ni bondia ambaye anakuja kwa kasi na mara nyingi huwa anatumia mabondia kama nyinyi wakongwe au wenye majina ili mradi aweze kufika mbali zaidi. Unamwambia nini kupitia hili?
Ninachotaka kuambia wapenzi wa ngumi kwamba Mandonga hajawahi kupigwa, alikuwa anasuguliwa lakini hajawahi kupigwa. Sasa safari ndiye anapata kipigo kutoka kwa Mada Maugo. Niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba ngumi ya Ndukulusurukucho ndio inaenda kumpiga. Alikuwa anaguswa guswa, anatekenywa tekenywa. Mimi niwaambie wapenzi wa ngumi kwamba Mandonga safari ndio safari yake ya mwisho. Kama endapo ngumi itapata kidevu atakufa, ikipata mbavu atavunjika. Niwaambie Watanzania kwa ujumla, kwanza niweze kushukuru diwani wangu ambao ni naibu meya wa Ilala Ojambi kwa kunidhamini. Alafu pili napenda sana kumshukuru Alpha Fitness ambao wameniwezesha mpaka sasa hivi nimejiandaa vizuri, na niwahakikishie wana Rorya kwamba na wanachanika kwa ujumla kwamba mimi kama Mada Maugo niko vizuri. Na wahakikishia wanachanika wenzangu kwamba mniunge mkono siku ya tarehe 11, na hakikisha kwamba Mandonga raundi 3 akifika, amini usiamini nitajinyonga. Na hakikisha kwamba Mandonga nampiga piga ambaye hajawahi kupigwa.
Kipindi unacheza ngumi vijana wengi walikuwa wadogo na maybe walikuwa hawafuatilii ngumi. Kwa wale ambao hawamjui Mada Maugo, unawaambia nini sasa kuelekea kwenye pambano lako?
Wale ambao walikuwa hawajawahi kumuona King Mada Maugo mbunge wa Ukonga 2025, safari watakuja kuniona kivingine. Kwa maana hiyo, mara nyingi wale ambao walikuwa hawajaniona watakuja kuniona kwamba huyu Mada Maugo ngumi zake anapigaje. Ukao ukijua mabondia wa sasa hivi wanapiga ngumi za remote ambapo hazina nguvu. Sasa safari unataka kuja kwa ngumi hiyo ya Ndukulusurukucho, nikimkosa mtu ringi inapasuka. Kwa maana hiyo nataka watu wajue kwamba Mada Maugo amejiandaje. Safari kuna ngumi ambayo juzi nimetoka nao Norway, ambao ngumi hiyo Ndukulusurukucho ilifanya kazi. Na hakikishia wanachanika kwa ujumla kwamba safari pigo ambayo nitampiga Mandonga haitatokea tena duniani, na ndio siku hiyo itakuwa mwisho wake wa kucheza ngumi.
Tizama hapo. Kwa kumalizia na kutizama, mwambie jambo hapo.
Mandonga, ninachotaka kukwambia, naomba tarehe 11 mwezi wa 4 nakuja kukupiga mbele ya mamako na mamako na babako na dadako na shangazi yako na shemeji yako. Nawaomba watu wa Morogoro, andeni kaburi au jeneza na kuja kumpiga na kumzika mimi mwenyewe King Mada Maugo.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Hamisi almaarufu Kibunje, ni mkazi wa Chanika. Nawahakikishia wanachanika kwa umoja wetu, Mandonga safari hii ni kama mbuzi amefia kwa muuza supu. Kwa hiyo safari hii Mandonga ama zake ama zetu, safari hii itakuwa ndio mwisho wake wa ngumi. Na waahidi wanachanika wote, mjiandae kuja kupokea ushindi mzito kutoka kwa Mada Maugo.
Pengine Mandonga ameonekana kama amefifia, maybe anataka amtumie Mada Maugo ili mradi arudi tena kwenye game, arudi tena kwenye trendi. Una lipi la kumwambia?
Yaani safari hii Mandonga ndo anakufa kabisa. Waandae na jeneza huko Morogoro. Kwa mazoezi aliyofanya ndugu yangu Mada Maugo na udhamini watu waliomsaidia, kwa kweli hatuna budi wote kwa pamoja tujiunge, tumsapoti Mada Maugo ili kaburi la Mandonga watu wa kwao waweze kulibeba Morogoro.
Majina yako matatu wa Tanzania kufahamu. Tunaelekea Morogoro, Karim Mandonga anawatizama wanachanika hapa, anataka wachukue utawala wenu. Una lipi la kumwambia?
Naitwa Idi Black Misondo. Nakwambia nani Mandonga, kile kichwa chako cha bata naomba uvae elementi, mara Maugo anapiga pale pale kwenye mshono mdogo wangu. Raundi ya tatu ukichukua njoo mtaani nakupa kibanda bure kile.
Yako matatu, ikiwa kama dada yake ama ndugu yake Mada Maugo, wana Morogoro wamesema wanataka wamrudishe bondia wao Mandonga kwenye game kupitia ndugu yenu. Una lipi la kuambia?
Kwa jina naitwa Mwanaidi Mtolo cha Urembo. Mimi nasemaje Mandonga? Yaani asubirie kufa. Yaani Mada Maugo hana mbambamba. Mada Maugo hana mambo meusi. Yaani Mada Maugo namwaminia. Ni kakaangu, ni mdau wangu. Yaani sisi tunasemaje tarehe hiyo 11 tunarudi na ushindi Chanika.
Wana Morogoro anasema kule ni kwao, game inachezeka kwao, kwa nyinyi mtaondoka kama mtakavyokuja Morogoro. Una lipi la kuambia?
Yaani mimi naambiaje watu wa Morogoro waandae maturubai ya msiba ya Mandonga. Wakati huo sisi tunarudi zetu huku Chanika na ushindi. Na ushindi wetu mnono.
Una lipi la kuambia wanachanika hapo?
Naambiaje wanachanika tushirikiane, tuzidi kumpa sapoti Mandonga, nani Maugo, tukamtandike Mandonga tarehe 11. Jamani tusikose, twende kwa pamoja.
Ya, naitwa Ramadhani Migwede, bondia kutoka Chanika. Nipo pamoja na Mada Maugo. Sisi mabondia wa Chanika tumejiunga, tupo mabondia kama watano: Mada Maugo, Ramadhani Migwede, Adam Gange, Dula Mbabe, Saidi Mbelwa. Wote tumejiunga wote kwa ajili ya kumpa support Mada Maugo ili apate ushindi. Na Maugo kafanya sana mazoezi. Na imani Mandonga sidhani kama atafika hata raundi ya 4 kwa mazoezi aliyofanya Mada Maugo. Sidhani kama atafika. Yaani anapiga KO mbaya, tena KO mbaya na ngumi itakuwa mwanzo na mwisho kucheza ngumi.
Bila shaka Mandonga ushawahi kumtizama game zake na Maugo upo naye mara kwa mara. Unaweza ukasema Watanzania wategemee kitu gani kutoka kwa Maugo?
Wategemea ushindi. Yaani wategemea ushindi. Hatuna maongezi mengi sana kwa sababu siku zishaisha, tarehe 11 ni kesho kutwa tu. Kwa hiyo Watanzania, watu wa Chanika wategemea ushindi siku hiyo tarehe 11.
Bila shaka ni mdau wa Maugo. Tunaenda Morogoro ambako mpinzani ndo anakotokea na game inachezeka kwao. Nyinyi mmejipangaje?
Yaani sisi tumejipanga kwenda.
Tuanze na majina.
Mimi naitwa Adam Gange aka Professional Gendaeka. Hakuna mtu asionijua. Kwanza najua hapa katika kwa TV ile mida saa ngapi, ukiniona tu anajua kabisa kuna vita Morogoro. Yaani hivi vita sio vya Mandonga. Hivi vita vya Twaha Kiduku. Yaani Mandonga kama tunaenda kupita, lakini sisi tunamtaka Twaha Kiduku.
Wewe ndio unamtaka.
Amada Maugo anamtaka Twaha Kiduku. Kutokana kuna mechi ya mara kwanza walishapigana ile mechi, Twaha Kiduku akawa anapiga vichwa, anapiga vifuti nini, ushaelewa bwana, mechi ikatolewa sare. Lakini Mandonga ametupa ni kama kwenda kusafisha. Kutokana na muda mrefu hatujapigana ngumi. Sasa hivi sasa tunarudi kwamba hivi vita sio vya Mandonga, hivi vita vya Twaha Kiduku. Akae na kujua kabisa, akae mbele kwanza, angalia anavyopigwa Mandonga. Tena mapema naongea mimi Adam Gange aka Gendaeka. Sina mengi ya kuongea.
Shukrani. Jina yako na tuendelee. Watanzania wategemee mchezo wa aina gani kiprofessional?
Naitwa Mwidini Selemani, ni kocha wa Mada Maugo. Nikizungumza uhalisia wa mchezo Mada Maugo na Karim Mandonga. Karim Mandonga novice.
Tunakuja Morogoro, tunakuja kumfundisha ngumi jinsi inavyochezwa. Maugo ni bondia mzuri, na wale watu wanaocheza ngumi na wadau wa ngumi wanamjua Maugo kwamba ni bondia mzuri kuliko Karimu Mandonga. Kwa hiyo Karimu Mandonga tunakuja kumfundisha ngumi Morogoro jinsi inavyochezwa, kwa sababu ile ni novice. Tunaenda kucheza na novice, tunamfundisha ngumi zinachezwa hivi, zinachezwa hivi, zinachezwa hivi. Siku nyingine ajifunze kwa kutaka mabondia wa Kongo na mabondia wazuri.
Jina yako matatu, tunaelekea Morogoro hapa tarehe 11. Kipi ambacho unamfikishia Mandonga hapa na kutizama?
Majina yangu matatu, naitwa Lucy Noel Meshaki. Kwanza kabisa nina imani na Maugo. Maugo sio mtu wa mchezo mchezo. Naamini kabisa Mandonga kazi unayo, jipange. Labda yani iwe kwa uchawi, iwe kwa mazoezi, hapa umeakanyaga. Wanachanika, lazima tufurahi na tupo pamoja na tutamsapoti kwa chochote Maugo. Maugo ana ngumi moja nzito sana. Ngumi sikulukuchu. Lazima ukae chini Mandonga.
Kwa kama mdau mnamrudisha tena Mada Maugo, naye Mandonga anadai anataka kurudi kupitia ndugu yenu. Salamu zipi unamfikishia?
Bwana, mimi naitwa Halid Abdu Mbega, naongea kama mdau wa Maugo na Chanika ndo kitovu cha ngumi. Hakuna sehemu yoyote katika wilaya yetu ya Ilala kitovu cha ngumi kipo wapi? Chanika. Sasa tunaongea ni hivi, kama yeye mcheza mieleka arudi kule kwenye mieleka, ngumi wenyewe kitovu kipo Chanika. Kwa hiyo tunaamini Adamu Maugo tunaenda kumpiga yule Mandonga nyumbani kwake, afa tunamkaribisha huku aje ale yani ile miogo, magimbi na kila kitu mwezi wa Ramadhani huu. Sisi tunaongea kama champion wa Chanika na tunamwamini Adamu Maugo. Ngumi kipaji na ngumi uwezo na kitovu cha ngumi kimelala Chanika. Machampioni tunaongea kama Chanika na Chanika tunasema sisi tupo na pamoja na ndugu yetu Adamu Maugo na tunashikamana na tunaamini tunaenda kumpiga Adamu, tunaenda kumpiga Mandonga.
Unadhani nini ambacho anaenda kukionyesha ndugu yenu Mada Maugo?
Bwana, kwanza kwa jina naitwa Hassan Ochu aka ni Makata, bondia wa Chanika. Nafikiri Mada Maugo, nafikiri watu wanamjua ama mtu asimjua kazi zake. Mimi naamini Mada Maugo kwanza, watu wote wa Morogoro, Mada Maugo je, kuna ngumi mpya naizindua. Sio, umenielewa? Yani tuje wengi. Kwa maana Mandonga kaingia kati, unajua vita ilikuwa sio yake. Kwa maana kama kajikatizia kati, kinachomkuta sasa atajua. Yaani kwa maana kakutana na Simba. Kwa maana Simba katoka mjini kaingia porini. Kwa maana siku hiyo kazi itakuwepo. Mimi naamini Maugo kajiandaa vizuri, sawa bwana. Kajiandaa vizuri vya kutosha. Mandonga atapigwa kama vile begi. Yaani atafukuliwa.
Mtazamaji wa Peak Time popote unaponitizama, nipo Chanika kwa Ngwale hapo. Umemsikia champion Mada Maugo, umemsikia champion Ramadhani Migwede, umemsikia champion Adam Genga na champion hapa pembeni yangu, wote wakimtahadharisha Karim Mandonga hiyo tarehe 11 mwezi Aprili 2024 kuwa hajawahi kupigwa, ila alikuwa anaguswaguswa. Safari hii atapigwa na ngumi itakapompata kwenye mbavu basi atavunjika, na ikimpata kichwani basi atafariki dunia. Mimi naitwa Hamadi Kombo, tukutane hapo Tanzanite Hall Morogoro. Tunasema hatukimbii wala hatuogopi, siongei sana.